Machakos Mavoko kijijini Ngelani, zaidi ya wakazi 100 ambao ni wa ukoo wa Mary Muli ambaye ana umri wa miaka 80 na marehemu Charles Muli wamelala nje usiku kucha baada ya nyumba zao kubomolewa kutokana na mzozo wa ardhi.
Familia ya Mary Muli na marehemu Charles Muli iko na uchungu na kilio baada ya kufukuzwa kwa shamba lao la ekari 67. Inadaiwa mwezi uliopita mwanabiashara mmoja alikuja na kundi la vijana na kulizingira ardhi hilo. Familia hiyo ilipoibua maswali kuhusiana na hatua hiyo, mwanabiashara huyo alidai kuwa amelinunua shamba hilo.
Miezi 2.5. Tumekuwa wakimbizi, hatulalangi kwa nyumba, tumefukuzwa hapa.
Kamanda wa polisi wa kata ndogo ya Athi River Anderson Njagi alithibitisha kuwa kufukuzwa kwa familia hilo kulijiri kutokana na mzozo wa ardhi. Kulingana na kamanda huyo, kufurushwa kwao kulikuwa haramu kisheria. Charles Munyao, mjomba wao, alisema kwamba walipata shamba hilo mwaka wa 1965 baada ya kuimiliki mwaka wa 1963 kutoka kwa Mwingereza walipoinunua.
Sasa hapo ndio naona iko kizungumkuti. Serikali ndio iko hapa na tunataka kuomba serikali itusaidie. Sio tutaomba serikali gani, lakini ni ile iko mamlakani. Pengine hiyo askari hawajui, serikali wale wakubwa hawajui na hatuelewi askari. Pengine tukiuliza tunaambiwa askari hawakutoka Athi River.
Vijana 10 waliohusika na kufurushwa kwao walijeruhiwa wakati wa makabiliano. Waliponea wakati ambapo maafisa wa polisi walijiri na kuwaokoa kutokana na hamaki ya familia hiyo. Jamaa wawili wa familia hiyo, Joseph Muli na Winfred Kivuli, wamekamatwa kufuatia makabiliano hayo.
Tunaishi hapa na watoto wangu, sijui ni nini imehappen, tukakuja kubomolewa asubuhi na mapema, hata hatukuwa tumeamuka. Tunafukuzwa hapa, hatujui pa kwenda. Sasa tuko hapa.